Jukumiwa na kutetea haki za wanahabari hapa nchini Kenya yanafanya kile ambacho yanastahili kufanya?
Kwanza wanafanya hata kwanza wamezidi vile wanavyofanya kazi. Na kwanza ningependa kukosoa wanahabari. Maanake utapata kwamba hizi mashirika na vyama vya kutetea haki za wanahabari wanafanya kazi sana, lakini unapata kama wanahabari wenyewe hawaandiki habari hizo ili watu waweze kupata. Utapata siku moja unauliza kwamba mimi kama katibu mkuu wa chama cha kutetea wanahabari nitakapoita kikao na wanahabari na kiongozi wa mwanasiasa aite kikao na wanahabari same time, mimi nataka kuongea uhuru wa wanahabari na huyo mwanasiasa anataka kuongelea mambo ya CDF katika constituency yake. Utapata wanahabari wote wataenda kuangazia na kumpatia nafasi za kuzungumza na constituency yake, na mimi nitaachwa kama niko peke yangu. Na ukiangalia yale mambo, hata ukienda katika mahakama, tunafanya kazi nyingi sana katika mahakama ambapo tunapata mahakama wanatoa mambo mengi sana ya kulinda wanahabari. Pili, wanahabari wako na sheria ya kuwalinda vile ulivyouliza ya kwanza, kwa sababu kwanza wanahabari pia ni Wakenya na ni jukumu la serikali na kuhakikisha kwamba Mkenya yote ana usalama na amelindwa, na kama kuna mtu yote ambaye anatishia maisha yake, hatua ya kisheria inachukuliwa. Na ikizidi, huwa tunasaidia kuhakikisha kwamba labda tunawatoa humu nchini, tunawapeleka mafichoni mahali ambapo wanaweza kuwa na usalama ili warudi baadaye kama mambo labda imerudi chini kidogo. Tatu, si baya kukosoa wanahabari. Wanahabari pia ni binadamu, unaweza kupata kwamba labda alikosea, lakini sheria iko vile wanahabari wanapaswa kukosolewa. Tumeona mambo ya vile uliuliza kwamba unapata kama serikali walioko kwa serikali ama viongozi wa kisiasa wakijitokeza hadharani kukosea wanahabari na pia kusema kwamba wanahabari wanachochea wananchi. Kuna ile tume ambayo ilibuniwa ambayo inafaa kupokea malalamishi dhidi ya wanahabari na vyombo vya habari, inaitwa Media Complaints Commission. Ilibuniwa maanake sheria iliona ya kwamba inaweza kuwa na wakati ambapo wanahabari wanaenda kinyume cha sheria ama wanatumia vibaya hiyo uhuru wa wanahabari. Ukipata kwamba kuna mwanahabari ambaye anatumia vibaya uhuru wa wanahabari, basi uko na nafasi ya kupeleka malalamishi katika Media Complaints Commission na hatua imechukuliwa. Tuliona kwamba hapo mbeleni aliyekuwa rais kitambo Uhuru Kenyatta, kuna gazeti moja ambayo ilichapisha habari ya uongo juu yake, lakini alisema mimi kama rais nataka kuangalia kama hii sheria ya kweli inafanya kazi. Alipeleka malalamishi yake katika Media Complaints Commission, alipata haki. Manake hilo gazeti lilipatikana ilienda kinyume na ile mwongozo iliyotolewa ya wanahabari na wakapigwa fine. Kwa hivyo kukosea wanahabari sio mbaya, shida ni vile ambavyo viongozi wanakosoa wanahabari, wanajaribu kuchochea wananchi waweze kuvamia wanahabari, na wanajua ya kwamba kuna sheria ambayo inalinda wanahabari na pia inalinda wananchi na hata viongozi wenyewe, ambapo ukipata kwamba kuna vile walitumia mamlaka yao vibaya kama wanahabari, basi unaruhusiwa kupeleka malalamishi katika Media Complaints Commission na tunakuhakikishia kwamba utapata haki.
Naam. Na sasa kwa sababu tumebakisha miezi michache, miezi takriban 13 kabla ya kuingia uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, bila shaka najua ukosoaji huo utazidi hata zaidi kwa wanahabari kutoka kwa viongozi wa serikali, kutoka kwa wanasiasa. Lakini sasa umesema kwamba mashirika haya na vyama hivi vinafanya hata zaidi kutetea haki za wanahabari hawa. Je, wanahabari wale wa kujitegemea freelancers na hawa wengine ambao wanafanya kazi katika vyumba au vyombo vya habari ambavyo ni tajika, wana uhuru sawa? Wana ile tunasema yani vyama hivi ambavyo vinastahili kutetea haki zao vinatetea wanahabari wa kujitegemea sawa na jinsi ambavyo inatetea wanahabari ambao wanafanya kazi katika vyumba ambavyo ni tajika?
Yaani ukweli kabisa utapata ya kwamba wale sana sana wale ambao wanapata matatizo mengi ni wale wanahabari wa kujitegemea. Utapata kwamba sisi kama chama cha KUJ inapo tunafanya mkataba ya kuelewana kati ya sisi na chumba cha habari, tunaweka hizo vipengele vya kuhakikisha kwamba mwanahabari anapotoka kwenda nje ana usalama na mwajiri wake ama kampuni inachukua hiyo hatua ya kuhakikisha kwamba usalama wake Upo. Na pia kama chama kinacho wakilisha wanahabari na vile vyama vyote kama Media Council, Kenya Editors Guild, huwa tunachukua jukumu la kutetea mwanahabari yeyote ambapo wanafanya kazi. Akipata shida huwa tunajitokeza sisi wote, iwe yeye ni mwanachama wetu ama yeye si mwanachama wetu. Ile shida, ile line ama mpaka inakuanga saa zile tunatetea labda mambo kama ya mshahara, hapo ndio unapata kwamba ni wanachama peke wao ndio wanafaidika. Lakini kule kikazi tuko na hiyo jukumu ya kuhakikisha kwamba mwanahabari yeyote, awe wewe ni freelance au ule mwanahabari wa kujitegemea ama mwanahabari ambaye ameajiriwa na chumba fulani cha habari humu nchini, tunamshughulikia na kuhakikisha kwamba anafanya kazi. Vile mwenzangu alisema kwamba tunataka uandike hiyo habari leo na kesho pia uiandike, kwa sababu tunafanyia jamii kazi. Sisi kama wanahabari na pia vyama vya wanahabari, waajiri wetu ama tajiri wetu ni wananchi, ndio tunawafanyia kazi. Kwa hivyo kama wewe hata sio mwanachama, hakuna vile tunaweza kupata wewe uko na shida kule nje na tukatae kukusaidia kwa sababu wewe si mwanachama wetu. Yeah.
Bosire.